Majira ya saa 11:45 huko mtaa au kata Uzi, wilaya na mkoa wa Dodoma, mwananchi anayeitwa Rebeca John, umri wake ni miaka 30, Mgogo, Mkristo, mkulima na mtoto wa mfumbuzi, alikutwa akiwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani na kisha kutumbukizwa kwenye shimo la choo cha nyumbani kwake. Tukio hili limefanywa na mumewe anayeitwa Isaac ambaye tayari tulishamkamata. Lakini kabla ya tukio hilo kuwa reported ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira ya saa 6 mchana, huyu mume alifika kituo cha polisi kati Dodoma na kutoa taarifa ya kupotelewa na mke wake, na polisi tulirekodi hiyo taarifa lakini baadaye kukawa na taarifa za siri zinazoonyesha huyo anayedaiwa ameuliwa na huyo mumewe. Hiyo uchunguzi uliendelea na kubainisha kwamba tukio lenyewe lilitendeka tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu 2025, na baada ya kutekeleza huo uhalifu na akamtumbukiza huko chooni. Kwa hiyo mwili wa marehemu umepatikana, ndio maana leo tuko kwenye nafasi nzuri ya kuelezea kwamba hili ni tukio la mauaji na mtuhumiwa amekamatwa. Asante sana.
Kwa mujibu wa uchunguzi wenu, mmebaini chanzo cha tukio hilo lilikuwa ni nini?
Chanzo ni mgogoro tu wa kifamilia kati ya mume na mke, na inatokana na kitu kinaitwa wivu wa kimapenzi. Mume anamtuhumu mkewe kukosa uaminifu na ndipo alipochukua sheria mkononi kutenda tukio hili ambalo ni la kihalifu.
Kamanda, matukio yamekuwa mengi sana ya aina hii. Wito wako ni upi sasa kwa jamii?
Tunachosema cha kwanza kabisa, jeshi la polisi muda wote linasisitiza utii wa sheria bila shuruti, lakini masuala mengi haya ya kijamii yanatatulika. Kuna watu kama wanandoa wameoana, wapo walioshiriki kutengeneza hii ndoa, na hata yanapotokezea matatizo pia wawashirikishe wale kwa lengo la kupata ufumbuzi wa matatizo yao. Lakini ndoa pale tunapoona kwamba sasa imeshindikana na haiwezi ikarekebika, basi sheria inaelekeza kwamba jambo hilo lifike mahakamani na ndoa hiyo iweze kuvunjwa na maisha yaweze kuendelea. Lakini kwa wale wanaofikiria kujichukulia sheria mkononi kwa kutenda matukio kama hayo, mkono wa sheria hautawapita salama.
Kamanda, iko haja ya kuongeza nguvu katika kutoa elimu ya afya ya akili huko?
Ni kweli hiyo haja ipo. Ndo maana sasa kwa upande wa sisi kama jeshi la polisi au wataalamu wa kutoa elimu ya afya ya akili si wa kutosha, lakini tunao askari wetu wakaguzi wa kata kwa muda wote wamekuwa wakitoa elimu katika masuala mbalimbali, lakini pia kushiriki katika utatuzi wa migogoro kwa lengo tu lile la kuihakikisha jamii amani, utulivu na usalama. Kwa hiyo tuna taasisi hizo zingine ambazo nazo zinaweza zikatoka kwa lengo la kuisaidia jamii ili kuepukana na haya matatizo ya afya ya akili.